Unaweza kunikiss kidogo mami? Kidogo tu.
Nakupenda mpenzi wangu.
Shamba la marehemu babu nakurithishia mke wangu, fanya haraka uje hapa. Achana naye wewe, miliki mke jina, njoo kwa mke mume hapa.
Nakuja.
Haya bei.
Ah. Unaona wenzio wana sauti ya kumtoa nyoka pangoni. Yaani wana maneno mazuri ya kulainisha mwanamke. Sio wewe mke wangu, mke wangu. Ovyo.
Kaka, mimi nashukuru kwa kuitikia wito wangu baada ya kumwagiza mama ili aje kuita. Ila mimi sistahiki bro kwa hapa, kwa sababu mimi na mkeo ni wapenzi kutoka muda sana.
Majaribu mengine haya. Inaonekana nimefanya kosa jingine kuja kukusikiliza hapa. Hivi unajisikia vizuri unachokizungumza? Unathubutuje kusema mke wangu mimi ni mpenzi wako hivi? Unapata wapi ujasiri huo? Huo ndio upumbavu ulionitia?
Hapana, mpaka najiamini hivyo kwa sababu huenda namfahamu vilivyo mke wako kushinda hata wewe mwenyewe.
Toba, toba. Majaribu mengine haya. Hivi unajua uchungu wa mke wewe? Unajua unaendelea kunivuruga kichwa changu? Unajisikia unachokizungumza wewe? Yaani mke wangu mimi wewe umjue vizuri kuliko mimi mume wake. Tena shukuru Mungu huko katika jengo la serikali ile. Bila hivyo ningekupiga makofi ya kila rangi. Khinzir. Mke wangu mimi umjue vizuri kuliko ninavyomjua mimi mumewe. Shika adabu yako kijana.
Mkeo anaitwa Sasha na anakaa Chongoleani na amezaliwa wawili tu, yeye na kaka yake, naye ni kipofu kama yeye, na kaka yake naye anaitwa Arifa. Bado unaweza kuniambia baba sisi simfahamu mkeo? Ngoja nikwambie jambo moja. Mimi na Sasha ni wapenzi toka kijijini. Mimi niliondoka kwa sababu ya masuala tu ya utafutaji, tokaja huku mjini. Na kukutana naye, nimekutana naye stendi. Na kukutana naye alivyoniambia kwamba yupo na mama yake mdogo. Hakuniambia mama yake yupi, ila mimi sikubahatika kumuona. Yeye mwenyewe kwa mdomo wake akaniambia twende tukakumbushie enzi. Sasa mimi nashangaa leo hii aniambie kwamba mimi nimembaka Sasha. Hivi ndugu yangu, kwa hivi nilivyokuelezea, unaweza kuniambia mimi nimembaka?
Ah. Sasha mke wangu, umefanya nini? Inawezekanaje hili? Hili inawezekanaje? Hapana!
Shangazi.
Karibu.
Asante. Karibu na wewe, yani karibu sana sana.
Nashukuru Mungu. Sijui nyinyi hapa wenzetu.
Si tunaendelea vizuri tu, sijui huko unakotoka.
Alhamdulillah, huko ni kwema. Kasema nije niwatembelee wanangu, japo nimewashtukiza.
Tunashukuru, karibu.
Asante. Yuko wapi mwenzio? Maana nimekuja muda mrefu naona simuoni.
Yani hapa amekaa, amekusubiri sana.
Jamani.
Lakini amekuja kuchukuliwa hima hima na wenzake wa msikiti, kuna kikao.
Nafurahi kwa sababu ni jambo la Mwenyezi Mungu. Basi ni heri pia. Sababu mimi nipo, masala nipo, atanikuta.
Sawa shangazi, ila tunashukuru sana umefika, hususani mimi Nashukuru sana kwa ujio wako, kwa sababu mimi na wifi yangu tuna jambo kubwa sana tunataka kuzungumza na wewe. Ndio.
Mbona kama mnaniogopesha, kuna nini? Kwema?
Kwema. Hamna.
Heri?
Hamna shangazi, heri ipo.
Haya, na neno.
Sawa, karibu.
Mimi nawasikiliza nyie tu.
Sawa.
Mke wangu samani. Mke wangu samani. Nilikuwa naomba maji niweze kutawadha ili nielekee msikitini.
Haya. Haya hapa.
Mke wangu, mbona haya maji machafu sasa?
Haya, wewe una usafi gani hapo ulipo? Yaani wewe ni mchafu na ndio maana pia umezaliwa kipofu. Kwa hiyo maji yanakufaa.
Lakini mke wangu, nimeomba maji ya udhu. Maji ya udhu anatakiwa yawe masafi nikafanya ibada.
Ndio maji masafi. Kwa usafi gani upo na wewe?
Wallahi billahi, mke wangu unanikosea.
Na mimi wallahi billahi halifu unanikosea.
Na mimi nakukosea kivipi sasa?
Na kuomba talaka yangu hutaki kunipa kwa nini?
Subhanallah.
Subhanallah. Nafsi mkubwa. Wewe unachekesha kweli. Tena nipe. Tunafanya nyingi usiharibie.
Ya Rabbi.
Hapa kesi ugopo ni ya mwanao. Amenitafutia mume ambaye sio chaguo langu. Mume mwenyewe ni mlemavu. Tena mlemavu wa macho. Yaani imekuwa kila kitu nifanye mimi, kuosha vyombo, nimpeleke chooni, nimuogeshe. Sasa mateso gani ananipa?
Haya, na wewe binti yangu.
Shangazi, mimi hapa lililokuwepo ni hilo hilo tu, kwa sababu wifi yangu alikuja akanifuata, akanipa hayo malalamiko. Mimi nikamwambia sina kauli yoyote kwa kakaako, mimi ni mke tu, na ndio maana nikasema tumsubiri mtu mzima afike. Atakapofika tutamwambia ili tatizo letu. Baada ya hapo hatajua yeye jinsi gani anakaa naye kakaako, amueleze. Na ndio maana ulipofika tu nikakwambia shangazi, tuna mazungumzo na wewe, kwa sababu huyu mtoto kwa hapa tulipo mimi ndo kama mama yake. Kwa hiyo ili jambo lilipofika nikamwambia sawa, lakini kuna mtu mzima wa familia lazima tumfikishie kwanza.
Mimi wanangu nimewasikia. Nakushukuru mkwe wangu, narudi kwa huyu binti yangu. Sasa mwanangu, nachomba hapa mimi kama mtu mzima. Sawa, kakako kakutafutia, lakini kakupa stara mwanangu. Si umenielewa? Na stara kwa mtoto wa kike ndio inayotakiwa, hata kama mwanaume unayemsema wewe ni kipofu, lakini ndio leo kakako kakutafutia heshima ya baadaye na pepo ya baadaye.
Sasa shangazi, mimi naishi naye vipi yule? Mimi siwezi. Mimi na chaguo langu na nilishamwambia. Kwani haja kunisikiliza? Lengo la mimi kukutana na wewe hapa ni kupa hii kesi ili uweze kuongea naye. Ikiwezekana mimi yule mwanaume anipe talaka yangu.
Kwa hiyo wewe una chaguo lako.
Ndio.
Sasa mwanangu, kama una chaguo lako, kwa nini kakako siku ya harusi usikimbie pale kama ndoa imekushinda? Inamaanisha kakako anakutafutia heri, na ndio maana ile siku unafungishwa ndoa, Mwenyezi Mungu alikupa subira ya kusubiri. Si umenielewa? Kwa sababu mimi nilichokiamua mimi kama mtu mzima, tupange siku. Aidha wasaa unipeleke kwa huyo ambaye unaona ni chaguo lako. Niende nikaonane naye. Halafu hayo mengine sasa niachie mimi na kaka yako.
Mungu vipi? Mbona sikia tu michakato ya kazi, unaenda unarudi. Kwema? Mwangu?
Hivi Sasha, unanichukuliaje mimi?
Kivipi mume wangu?
Unaniuliza kwa nini? Yaani na uthubutu wa kuniuliza kwa nini unao? Yaani kumbe mimi napambana nikijua nampambania mtu mwenye adabu zake, nikijua nampambania mtu mwenye heshima zake. Kila siku najitahidi mimi kuipambania ndoa yangu. Kumbe na mambo yako ya kijinga kabisa ambayo sijawahi hata kufikiria hata siku moja.
Mume wangu, unajua bado unaniweka njia panda na kunishangaza. Kuna nini? Mbona unatoka na maneno yote hayo?
Natoka na maneno yote. Hivi unaweza ukaniambia ukweli? Yule bwana ni nani yako?
Bwana yupi sasa?
Bwana yupi humjui? Naona na huku ndani pia utakuwa niletee sana. Sasha, nakupenda, lakini inapotokea suala la ukosefu wa adabu dhidi yangu, kuidharau ndoa yangu, kuidharau heshima yangu, siwezi kufumba macho abadan. Abadan, nakwambia Sasha.
Nakufanyia vipi? Funguka.
Ni hivi Sasha, yule sese uliyosema amekubaka, kisha kijana wako akapelekwa gerezani, kumbe ni mwanamume wako, alafu unasema amekubaka. Wewe una roho ya namna gani? Basi umeshindwa hata kunihurumia. Hivi hujajiuliza mimi nikija kugundua nitakuwa katika hali gani? Hujajiuliza hayo yote mke wangu?
Mume wangu, niamini, sio kweli. Hayo maneno umeyatolea wapi? Sio kweli, mimi yule sio mwanamume wangu, simjui.
Hivi Sasha, unaniona mimi ni punguani kiasi gani? Mwanamume humjui, anajua kijiji chako, anajua ubini wako, anafahamu ndugu zako wote. Wewe unasema humjui? Amefahamu vipi hivi? Sasa nisikilize Sasha. Sikuja hapa kuanza kuzozana. Sikuja tena kuanza kuimba ngonjera nyingine mpya. Swala ninalolitaka ni moja tu. Kesho asubuhi na mapema kukikucha. Na maanisha kukikucha tu. Swala, swala, mguu wako, mguu wangu, mpaka kituoni uende ukafute kesi ya yule kijana. Na hapo ninakunusuru na dhambi ya unafiki. Hivi hujiulizi wewe? Hata vitabu vimeshazungumza mambo ya unafiki ni mabaya. Mtume tu anasema ayatul munafiki thalatha, mke wangu, idha hadatha kadhaba. Mnafiki anapozungumza siku zote anazungumza uongo. Wewe hujaniambia uongo. Lakini wa idha wa'ada akhlafa, anapoahidi atekelezi. Mapenzi yako ulikuwa unaniahidi kila siku yako wapi? Mwisho wa idha tumina khana, anapoaminiwa kufanya khiana. Nimekupa imani kiasi gani mke wangu, unaenda kunilipa khiana? Huo ni haya wewe. Lakini jambo la pili na la mwisho, kesho nitakupatia nauli uende nyumbani kwenu mpaka pale nitakapokuwa sawa. Ndio utajua nini kinachofuata.
Huzuni imetawala ndani kwenye familia, huzuni imetawala ndani ya familia. Hivi ni nani atayemudu udhia? Ni nani Atatetea familia?